Hi cousins. Hi kuzo. Cousins hi. Cousins wapendane wasipendane? Watembeleane wasitembeleane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi mnajua ni mtu ya chama gani? Chama gani? Kazi yake ni gani? Si ndio nimefika hapa? Si kila mtu afanye kazi yake. Nyinyi kazi yenu ni kuunga Kalonzo mkono na kufukuza Kasongo. Kazi ya Riggy G ni kusikiza ground. Tusikize ground. Hapa Katutu munasemaje? Ati munasemaje Katutu? Katutu munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe King'ei. Wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi amua Kasongo aende? Bas, sisi hatuna maneno ingine, tumekuja na huyu kiongozi my cousin Kalonzo Musyoka kuomba ruhusa tutembee na yeye Kenya tutafute serikali. Mumempatia ruhusa? Mumemwachilia yeye? Mtachunga ground? Ama akiondoka mtaleta Kasongo hapa? Eh? Muko na haja na Kasongo nyinyi? Na uongo yake? Sasa ako huko Italy. Anaambia watu ya Kenya wako Italy ati wasisome mtandao, ati hiyo maneno ni ya uongo. Nyinyi watu ya Italy, hii ya mtandao bado maneno iko hapa. Pigieni hii Wakamba ya Katutu, wamwambie hiyo mtu ni muo. Na huyu Kasongo tunakuambia usitoke Italy tafadhali. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Si ndio? Si aombewe na Pope apunguze nini? Pia uingie kwa Pope akuombee. Uache kutuma askari na wakora kupiga watu kanisani. Akuombee Pope, uache kusema Gen Z wapigwe risasi mguu. Si mtu aombewe? Si maombi inaweza fika? Hii hata hii mtu akiombewa anaweza badilika mkiona? Kasongo anaweza badilika? Kwa hivyo sisi tumekuja tu, hatuna maneno mengine. Ni kuwasema tuko na Kalonzo na viongozi wengine tunatafuta uongozi. Mshikilie hapa nyumbani na mumtafutie askari ya kumlinda. Kiongozi hawezi tembea bila askari ya nyumbani. Charity begins at si chama yenu hapa ni gani? Iko ingine? Sasa huyu Kalonzo my cousin atatomoa namna gani bila askari? Eh? Msimchanganye. Mkitaka kumpatia kiongozi nguvu, mumsaidie na askari ya kutosha, na askari wazuri na waaminifu. Wale akiwaambia tuende namna hii wanasema ndio, si ndio? Mtafanya namna hiyo. Sasa walimu tunaambia nyinyi pole. Walimu Jamhuri ya Kenya wanalia. Kasongo na Duale walileta mnyama naitwa SHA, na ambaye ifanye kazi. SHA inafanya kazi hapa? Sasa hao walimu walikuwa na insurance scheme nzuri sana, ni ya kampuni inaitwa Minet. Walikuwa wanalipiwa kila kitu, mpaka kwa bahati mbaya mmoja akiaga dunia, iko ile last expenses. Wale viongozi wa KUPPET, wale ya KNUT wakaitwa na Kasongo, wakahongwa, wakachanganywa na Kasongo, wakatoka Minet wakaenda kwa SHA. Sasa mwalimu ameambiwa ati unaweza tumia only 1200. Hiyo pesa haitoshi hata consultation. Hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wamehangaika. Teachers are great professionals. Now when they are being humiliated, they are being embarrassed. Ati wakienda hospitali hawezi pata matibabu. Wanaambiwa watoe, watafute pesa waongeze. Alafu Duale anasema ati SHA inafanya kazi. Mimi nataka kuambia walimu ya Kenya, tafadhalini mjiokoe. Hakuna mtu mwingine anaweza kusaidia nyinyi. Ni nyinyi wenyewe mtaambia wakubwa wenu watoke SHA. Wasipotoka SHA muende mgomo. Kwa sababu itakuwaje nyinyi walimu mumesoma, muko na madegree na madiploma, then mnakuwa embarrassed, Mnakuwa humiliated in front of nurses, in front of clinical officers, when you cannot be treated unless you add money to what you already have. So sisi tunataka kuambia Duale, nyinyi mumezoea kudanganya sycophants ya UDA. Teachers are professionals. Don't think you can cheat Kenyans. These are very educated professionals who know what they are doing. The same thing to our police officers. Walikuwa insurance inaitwa APA. Wametolewa, wamepelekwa SHA. Hawa askari ya polisi wanaumia, wanahangaika. These are men and women in uniform, patriotic Kenyans ambayo wanachunga sisi. Sasa wamepata aibu. Na huyu Duale kazi yake ni kujigamba. Huyu atasema ati Riggy G na Kalonzo ati tusifike Garissa. Garissa ni kwake. Garissa ni kwake. Sasa huyu Duale, mimi nakuuliza wewe, unasema Riggy G asikuje Garissa na wewe unaishi Kiambu kwa Riggy G nyumbani. Si yeye anaishi Kiambu? Na sisi hatuulizi eh? Sasa watu ya Kiambu wamenituma kwako. Wewe kama ni mwanaume uzuie Riggy G kuingia Garissa. Naye watu ya Kiambu watajua vile watakaa na wewe. Si ndio? Si yeye tumemkaribisha hapo Kiambu na uongo wake na ni mwizi ya pesa ya wagonjwa. Lakini watu ya Kiambu tunasema hata kama ni mwizi wacha akae. Hata kama ni mtu ya uongo wacha aka. Sasa wewe ukitisha watu wasiende Garissa na wewe naishi hapa Kiambu, wani unafikiria Riggy G hana watu yao? Kuna mtu hana watu wao? Si hata mimi niko na watu wetu? Si iko namna hiyo? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Sasa wewe mumechukua kura? Mumechukua kura? Huyu kiongozi kuna pahali ataenda bila nyinyi kuchukua kura? Mumechukua? Mko kadi? Na msilete mchezo wa kamba. Pahali maneno imefika. Hii Kasongo ni mtu ya kuhangaishwa na kura. Mimi nimemsukuma pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa anasema ati atahamia hapa hapa kwenu. Ati hapa ati iko amani. Huyu Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Asukumwe asisukumwe? Afinywe asifinywe? Tutasaidiana. Tutasaidiana. Hapo kwangu ametuma mtu mwingine anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Aliambiwa ati aletee nyinyi maharagwe. Hii maharagwe ya Soprano haivi. Ukikula tumbo naanza kuguruma. Grrrr. Sasa nyinyi Wakamba mtakula hii maharagwe ya Soprano? Sasa pale tumemsukuma ati anakuja kushindana na mimi, lakini ni mtu bure. Akipewa microphone ati aongee na watu, watu wanaanguka na micheko. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hiyo Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Wangapi wanasema Soprano aende kabisa na Kasongo? Si hapa ni Kitui? Si hapa ni Kitui? Mnajua Seneta Wambua ni mwanaume si mwanaume? Huyu mwanaume mimi niko na shukurani kwenu. Si mlipatia yeye kura? Siku mimi nahangaishwa na Kasongo Senate, alisimama na mimi. Na shukurani ni kwenu, si ndio? Kama hamngechagua mwanaume angekuwa msaliti. Aliambiwa na Kalonzo simama na wakazi Riggy G, akasimama na mimi, si ndio? Si hata mimi nikisema siku ikifika asaidiwe kidogo, si ni sawa? Si ndio? Na huyu mama wetu women rep, si ni mama? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ni mama si mama? Ako na msimamo hana msimamo? Aangaliwe asiangaliwe? Si ndio? Msimame na viongozi ambayo wamesimama na Kalonzo, kwa sababu kujenga huyu Kalonzo lazima mjenge wale viongozi wanatembea na yeye. A leader is as strong as strong leaders around him. Huyu Kalonzo hawezi faulu bila kuwa na viongozi around him. Viongozi wako na nguvu na msimamo. Mtawasaidia? Mtawasaidia? Haya, mimi niko hapa Kitui hii siku mbili. Mnanipangia namna gani? Mnanipangia namna gani? Iko Muthokoi? Iko Muthokoi? Nini ingine iko? Sasa jioni iko pahali ya mbili tatu ya mzee kutafuta usingizi.
Hata nyinyi wazee mnapatanga mbili tatu ya kutafuta usingizi. Na mimi nimeambia polisi, tutarekebisha polisi tukichukua serikali. Hao polisi tunataka wakuwe marafiki wetu. Wakipata mzee amechapa mbili tatu ya kutafuta usingizi, akienda nyumbani, wakimweka kwa Land Cruiser, wasimupeleke police station, wapeleke nyumbani kwa bibi yake akapumzike, akalale. Harambee! Asanteni sana, thank you very much.